Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu tena. Tunaendelea kipindi cha pili kwa siku ya leo. Kipindi cha kwanza Roho Mtakatifu alitufundisha tujue ni nini maana ya utakatifu na maana ya mtakatifu. Mungu akatueleza, akatufundisha, akatupa hekima yake yeye ili tujue jinsi ya kujieleza na jinsi ya kueleza wengine. Namna gani utakatifu ni nini na mtakatifu ni nani? Utakatifu ni nini na mtakatifu ni nani? Ili huo ujumbe huo tupeleke mbele ukapate kuwafikia na wengine, ili mtu aweze kujiona, je, yeye ni mtakatifu au sio mtakatifu? Kwa maana iwapo tunatafuta tuwe watakatifu na tuwe hatujui maana ya utakatifu ni nini, eti utakatifu ni kuacha dhambi, sawa, lakini Mungu anasema kwamba hii haishikiki, inasumbua. Utakatifu ni kuacha dhambi, acha kuzini, acha kuiba, acha kusema uongo. Anasema saba, wakati hayo ni matendo ya mwili ambayo anasema kwamba sheria ya Mungu, anasema mwili hautii sheria ya Mungu wala hauwezi kutii. Kwa hiyo tunapoambia watu acha kuzini, acha kuiba, ni kama tunawaeleza yale ambayo Biblia imeshasema. Sasa maana yake nini kuacha kuzini? Maana yake kuacha kuiba. Tutaachaje kuzini? Tutaachaje kuiba? Kwa hiyo Roho Mtakatifu akawa ametuambia kwamba, kwa sababu sitaki kurudia ile somo, Roho Mtakatifu akawa ametuambia kwamba utakatifu ni uungu wa Mungu ndani ya mtu. Ya pili, utakatifu ni ahadi ya Mkristo, ni agano la Mkristo na Mungu kwa dhabihu idumuyo hata milele. Kwa katupa maana mbili, chagua yoyote ambaye ikae zaidi au zote mbili utembee nazo kama Chisanga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akatuambia uungu ndani ya mtu ni nini? Nafanya summary hii tuende kwenye somo letu leo. Anasema uungu maana yake nini? Anasema uungu maana yake ni Utatu Mtakatifu, Roho saba, huduma tano na karama tisa. Ndio uungu ule. Sasa utakatifu ni uungu wa Mungu kuwa ndani yetu. Yaani Utatu Mtakatifu uwe ndani yako, Roho saba ziwe ndani yako, huduma tano ziwe ndani yako na karama tisa ziwe ndani yako. Ndio utakatifu wako. Tunapishana utakatifu kwa sababu hivi vitu vyote hivi 24 ndio wazee 24. Hivi vitu vyote hivi 24 vitakuwa ndani yako kwa kiasi gani? Mungu akasema ni kwa vinategemea na unavyojituma na kujitenga na ulimwengu. Umejitenga na ulimwengu kwa asilimia ngapi? Kwa asilimia 30, 60 au 100? Wewe jitenga na ulimwengu kwa asilimia 30, atajua kiasi kile. Jitenga na ulimwengu kwa asilimia 60, atajua kiasi kile. Na aliyejitenga na ulimwengu kwa asilimia 100, atajua kiasi kile. Na utakatifu wake utafika pale. Roho Mtakatifu ametuambia hivyo. Na akasema ngazi za utakatifu chini kabisa katika kuenenda kwangu, matendo yako kama ni kudhihirisha upendo, angalau katika majaribu 100 unayojaribiwa, je, una upendo? Anasema ukianguka 70 ukapata 30, unahesabiwa wewe ndio mtakatifu katika swala la upendo katika ngazi hiyo, na ndio ya chini ya kukubalika mbinguni. Vinginevyo ukipata 29 au 28.5 kama Mafarisayo, anasema wewe uko chini ya kiwango cha utakatifu wa kuingia mbinguni. Ndio maana hata akatuambia kwamba utafute kwa bidii kuwa na utakatifu ambao tusipokuwa nao hakuna mbingu. Tunao, lakini kumbe kuna kiwango ambacho tusipofika hakuna mbingu, ni asilimia 30. Ndipo Mungu akatupa mfano wa Farisayo ambaye yeye alikuwa anafunga katika siku 7, anafunga siku 2. Sasa siku 2 kwa 7 ukijumlisha mara 100 ni asilimia 28.5, haijafika 30.
Ndio maana Yesu akasema haki zenu zisipozidi haki za Mafarisayo na waandishi hakuna mbingu. Sasa lakini Farisayo ni kuhani, ni mchungaji, ni askofu, sio mshirika mdogo. Washirika ni watoto. Wewe mshirika anayefunga hata siku moja, siku mbili, ana kibali cha mbinguni. Nataka nikwambie. Lakini naye akikaa koko katika funga dhaifu, apaswapo kuwa mtumishi, bado ni mshirika. Apaswapo kuwa mtumishi, kumtumikia amegoma. Ameona shughuli zake ni muhimu kuliko kumtumikia Mungu. Basi anasema huyu sasa ameshakuwa kilema, yani ameshakuwa dwarf, hakui. Yuko hivi. Tadhani mtoto mdogo, kumbe ana miaka 50. Nasema mimi sitaki hapo. Kwa hiyo nao wanakataliwa. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba tuangalie sana swala hili la matunda 30, 60 mpaka 100. Farisayo funga yake ya siku mbili kwa juma, siku mbili katika siku saba ni asilimia 28.5. Anasema haki zenu zisipozidi hapo hakuna mbingu. Sasa si ufungaji tu, hata utumishi wako pia. Je, umemtengea Mungu asilimia ngapi za muda? Umemtengea 30, 60 au 100? Na kama umemtengea chini ya 30, ni mchanga? Kama mchanga una msamaha. Kama ndio umeokoka miaka mingi, kazi yako kwenda kwa mchungaji, baba mchungaji, baba mchungaji, baba mchungaji, baba mchungaji. Wewe mwenyewe hujaenda kutumika. Baba mchungaji anasema usiwaite watu baba. Ni pale ambapo unapaswa kuitwa baba, unaita wenzako baba. Unapaswa uitwe baba. Umekaza na kuita baba mchungaji, baba mchungaji. Wewe uko hapo ni shemasi miaka 20 kanisani. Wrong. Wrong. Kwa nini? Umemtengea muda Mungu muda mdogo chini ya asilimia 30 na mbingu ni shaka, question mark. Aminini, ni Roho Mungu ananena, sio mwanadamu. Ndugu zangu, tujiangalie sana katika swala hili kwamba tukiwa katika namna yoyote kiwango cha Farisayo, mbingu ni question mark. Farisayo ni asilimia 28.5, 2 kwa 7 mara 100. Tuchukue hicho kigezo kituponye tupate kujua. Mungu anasema tujue, tusiwe tunapapasa kwenda mbinguni. No, sema tufunguke tuone. Tuwe tuna hakika tunachokifanya ni kweli na ni uhakika, na kama nakwenda mbingu, nakwenda mbingu ya ngapi? Kama ni utakatifu, mimi ni mtakatifu kiasi gani? Ujijue wewe. Si mimi sijijui, mimi natafuta kwenda mbinguni, fika mbinguni nitaruka kama ndama. Utaruka kwenye kiti gani? Kama ndama. Nitaruka kama ndama. Anasema sasa tufunguke, tujue, tupate injili ambayo inatupa tangible information about the heaven route, kuhusu safari yetu ya mbinguni. Tuwe na taarifa za kushikika ambazo mtu anaweza kazitumia, sio mafumbo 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 mafumbo, acha dhambi, acha dhambi. Nani anataka dhambi hapa? Acha dhambi, acha dhambi. Acha dhambi. Ukiacha dhambi utakwenda jehanamu. Acha dhambi, acha dhambi. Mafundisho gani? Nani anataka dhambi hapa? Haya ni wapagani, nikwambia huko. Sio uyalete ndani ya kanisa. Acha dhambi, acha dhambi. Ni wapagani. Njooni okokeni huko. Njooni kwa Yesu. Sawa. Lakini wakija huko tena waambie acha dhambi. What is that? Waeleze jinsi ya kuacha dhambi, jinsi ya kuwa mtakatifu, jinsi ya kutakaswa, jinsi ya kumtumikia Mungu, viwango vya kumcha Mungu, viwango vya utakatifu, viwango vya mbingu. Mbingu gani utakaa? Utakaa Jerusalem, mji mkuu, utakaa kwenye vitongoji vya mbinguni. Maana yake Yesu anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, tangu vitongoji, vijiji, kata, tarafa, wilaya, mikoa, mpaka mji mkuu Dar es Salaam, ndio inaitwa Jerusalem. Mbingu tutafikaje sasa tofauti ya hizo? Ndio vile ambavyo tujiangalie sana hivi. Mungu anasema kwamba tujijue, tujijue tupate kupona, tujijue tupate kwenda mbinguni, sio vipofu hivyo. No, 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 no. Sema sitaki vipofu, nataka watu waone. Ndio uamsho, uamsho watu waone. Na Mungu akaniambia hii injili ndiyo ya uamsho. Akaniambia hii ndiyo injili ya uamsho, nakwambia Chisanga. Nikasema hawataamini. Akasema ambaye hataamini ni mimi, sijataka amini, lakini wale wangu watasikia na wataamini kwamba hakika hii ni injili ya uamsho. Lakini wale ambao mimi siwataki, sitawaruhusu waamini. Nikaogopa sana. Akasema tena siwatajie wengine.
Nimekutuma ufundishe siri ya ukuhani. Itakataliwa, lakini watakuwepo wachache watakaopokea. Hawa wachache idadi itaongezeka, hatimaye kutakuwa na kundi kubwa, jeshi kubwa la makuhani Tanzania.
Amen.
Nenda peleka ujumbe wako. Mimi ndio kazi nafanya. Mungu anitie nguvu na mniombee. Akasema nimekupa ujumbe wa mwisho. Atakayesikia tamka. Atakayegomea atalala mpaka unyakuo utabaki. Labda atakuwa na imani ya Tomaso. Baada ya kunyakuliwa, jamani, wale waliokuwa wanafunga sana ndio walionyakuliwa, wale waamini ndoto na maono ndio walionyakuliwa, wale ambao waliongozwa na Roho Mtakatifu ndio walionyakuliwa, wale waliokuwa wanasema Utatu Mtakatifu, Utatu Mtakatifu ndio walionyakuliwa. Sisi tulikuwa tunapuuzia kwamba ni waongo, kumbe ndio wale. Imani ya Tomaso achovya. Wewe upate kuamini, lakini wenzako wameshakutangulia, na wale anasema kwamba watatawala na Yesu. Nataka nikwambie, watakaonyakuliwa hata ile sherehe ni wao, wengine watabaki wafuate nyuma. Second class citizens of heaven. Ogopa sana. Lakini watakaonyakuliwa ndio first class citizens ambao kwa ngazi zao zote watatumika ndani ya mji wa Jerusalem under Jesus Christ. Wengine watabaki hapa duniani na baada ya unyakuo watakuwa watumishi wakubwa sana. Mungu akasema wengine watauliza kama Chisanga amenyakuliwa hivi alikuwa anaishije? Maana ndio mafundisho baada ya unyakuo. Baada Chisanga amenyakuliwaje? Kama kuna mtu yote tulikuwa shirika moja kwenye kundi, nikanyakuliwa kabaki, anasema ndiye atabaki mwalimu kuwafundisha watu. Chisanga alikuwa hivi, na ndio litakao kuwa somo linalosikika, kwa sababu hakuna atakayesalia atakayewafundisha wenzake. Wote watataka kujua walionyakuliwa walishije mbele za Mungu. Bas bas bas, Mungu akaniambia baada ya unyakuo itapita miaka 16 hakuna kanisa. Baada ya unyakuo Wakristo watakaobakia wote watakuwa paralyzed, hawatajua wafanye nini, maana wamebaki. Nani atasimama amfundishe mwenzake? Nani? Nani? Njoni hapa tuje kufanya nini? Wewe umebaki kama sisi, puzi wale. Watakuwa na haha kutafuta wapi walikonyakuliwa, kundi gani wamenyakuliwa, japo moja, waende kubembeleza aliyosalia. Hebu tueleze yule aliyenyakuliwa, unamjua? Akishasema nilikuwa namjua sana, ndio mwalimu. Usitufundishe jingine kabisa, tufundishe tu tujue jinsi gani alivyoishi mpaka kunyakuliwa, lipi alifanya ambao wengine hawakufanya. Ndipo atasema Chisanga alikuwa anakula mara mbili kwa juma. Akasema ninakwambia Chisanga, ninakwambia wakija kusikia hivyo watafunga kuliko wewe. Ake Tomaso sasa chovya kidole kwenye mbinguni. Walishindwa kuamini imani ya kuwa imani, washindwa kuwa na imani bila kuona, mpaka akaona watu wamenyakuliwa, ndio wakajiuliza walionyakuliwa wakoje? Wakaanza kuuliza. Sasa ni Mungu anatufundisha kwamba anataka sisi atufundishe, tupokee, tuende na kwa wengine. Akasema ndio jeshi lenyewe analoliandaa hili, ndio jeshi lenyewe hili ambalo Mungu analiandaa ndio hili hili, wala usijidharau. Uwe ni mchanga namna gani, uwe ni mkongwe namna gani, lakini ndio umo katika jeshi ambalo Mungu analiandaa. Na akaniambia, narudia, nishasema, ukiondoka Tanzania hakuna kurudi tena. Watakuuliza, never back, never back, never back. Usiku wa kuamkia leo nimeshuhudia. Mkuu jana akasema kwamba tazama mashariki, nikaona ramani ambayo nimechora kwenye vitabu vya Bwana. Kanisa liliandaliwa kwa neno la Mungu. Nikaona ramani mashariki yote imejaa. Nikasema jamani, ile ramani mimi nimechora jamani, mbona ajabu? Ramani iliyochora iko mbinguni jamani. Leo akaniambia kwamba kituo kikuu kiko Australia, Western Australia. Utakapoanzia huduma, ukimaliza Western Australia utaondoka Australia. Westerners watabaki wapeleke Australia nzima. Ni Mungu ananiambia. Mimi nashuhudia. Mungu nisamehe. Lakini anasema kwamba ananena kwa siri. Na ninyi hapa ananena kwa siri. Na tusema ananena kwa siri, sio kwamba usiseme huko, kwamba tukisema hakuna atakayeamini. Hata ukisema hakuna atakayeamini sasa. Nenda tukasema. Hakuna atakayeamini. Tena atakucheka.
Amechanganyikiwa, kwa sababu ndivyo Mungu anavyotenda. Amini ulioko unakubalika. Mungu awabariki. Na watieni moyo. Na watieni moyo. Acha. Na watieni moyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Natafuta nianze somo la leo. Naona Mungu anavuta tu pale pale. Nianze somo la sasa hivi. Mungu anavuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nilikuwa kama nataka kurudia kidogo utakatifu na
Mtakatifu.
kwamba ili wenzetu ambao hawakuwepo waweze kuichukua ile. Kwamba utakatifu ni uungu wa Mungu ndani ya mtu. Na uungu wa mtu una vipande 24. Utatu Mtakatifu 3, Roho saba za Mungu 10, karama 5 15 na huduma 9 24. Ndio wazee 24 na ndio uungu wa Mungu. Sasa utakatifu ni uungu wa Mungu kuwa ndani yako. Masharti ni somo limepita. Hatuwezi kurudia. Kitaka njoo, niko pale ofisini, niambie, hebu nieleze kwa undani juu ya uungu wa Mungu. Roho Mtakatifu akaniambia. Akasema maana nyingine ya utakatifu ni kufanya agano na Mungu kwa dhabihu. Akasema Zaburi 50 mstari wa 5, kusanyeni wacha Mungu wangu wakoje? Wamefanya agano nami kwa dhabihu. Kwa utakatifu ni agano na Mungu kwa dhabihu. Dhabihu ipi? Idumuyo hata milele. Tukae mkono wa kuume wa Mungu tuwe kondoo. Lakini dhabihu ambayo haina mpangilio, imezagaazagaa, leo funga Jumatatu, wiki ijayo funga Alhamisi, wiki ijayo funga Jumapili, unamsumbua Mungu. Kama siku moja Jumatano, Jumatano, ni dhabihu idumuyo. Wewe ni kondoo mkono wa kuume. Ibrania sura ya 10 mstari wa 12. Sasa huo ndio utakatifu na mtakatifu. Sasa tuende somo letu la sasa. Somo la sasa twendeni tuangalie ni kuhusu sauti ya Mungu ndani ya mabano, ndoto na maono kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunataka tuone aina saba ya ndoto. Aina saba ya ndoto na maono. Aina saba ya ndoto na maono ndilo somo ambalo Roho Mtakatifu baada ya kupiga magoti kule ndiko kwenda kusema nenda na hilo somo. Zungumza, nena na watu wangu ambao nimekusanya siku ya leo, wajue aina saba ya ndoto na maono. Tuanze na pale katika Ufunuo sura ya 2 mstari wa 17 18. Anasema siku za mwisho Mungu atamwaga Roho kwa wingi, vijana wenu tatata wataona maono, wataota ndoto, watatabiri. Haleluya. Nafanana nayo. Sasa siku za mwisho ndio hizi. Amenini sasa. Ndio hizi. Sasa kwa hiyo Roho wa Mungu anapokuwa kati yetu, ishara kubwa kabisa ni utendaji wake, na utendaji wa Roho Mtakatifu ni kwa ndoto na maono. Hebu tuone kwanza utendaji wa Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu katika Utatu Mtakatifu anayehusika na somo la ndoto na maono sio mwana wa Mungu wala sio Baba, ila unahitaji kuwa muombaji ili upate nguvu za ndoto na maono, maombi ya dhabihu. Unahitaji kusoma neno la Mungu kwa wingi ili ujue kutafasiri ndoto na maono, kwa sababu kama hujui neno itakuwa vigumu sana kutafasiri ndoto na maono, kwa maana ndoto na maono zinatafsiriwa, msingi wa kutafsiri ndoto na maono ni neno la Mungu. Lakini ile power yenyewe, karama na huduma yenyewe ndoto na maono ni ya Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya Mungu. Kwamba sema kwamba siku za mwisho nitamwaga Roho kwa wingi, na udhihirisho wake Biblia inasema wazi pale katika Matendo ya Pili ya Mtume, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari 17 10 kwamba ni ndoto, maono na utabiri. Ndio udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Hajasema Baba wala Mwana, hapana. No. They are not concerned about or with visions and dreams. No. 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 Ila wako concerned kwa sababu ni wamoja, hawatengani. Narudia kwamba ndoto na maono tafasiri lazima ubenki kwenye neno la Mungu. Alafu nguvu ya ndoto na maono lazima uwe muombaji kwa dhabihu. Unapoomba kwa dhabihu ndipo hata maana kutafasiri atakupa. Na unaposoma neno la Biblia ndipo sasa vile vile zile ndoto utaoanisha na maandiko kupata maana ya ndoto zako. Ndio haya mahusiano ya Utatu Mtakatifu kwa habari ya ndoto na maono. Lakini mbeba maono mwenyewe, mbeba ndoto na maono, the carrier The carrier person of God, the Holy Spirit, Roho Mtakatifu. Yaani nafsi husika na ndoto na maono ni Roho Mtakatifu, sio mwana wa Mungu wala sio Baba. No. Sasa Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ana definitions au maelezo aina mbili. Ya kwanza ni nafsi ya tatu ya Mungu katika umoja wa utatu wa Mungu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Maelezo ya pili, Roho Mtakatifu ni mbebaji wa roho saba za Mungu. Anasema kinara cha taa chenye taa saba. Kile kinara cha taa chenye ndio Roho Mtakatifu. Zile taa saba zile ni roho saba za Mungu. Mnaziona vizuri pale katika kitabu cha Zekaria sura 4. Zekaria sura 4 mstari tangu wa kwanza mpaka wa sita, na hasa wa pili, wa tatu na wa nne. Lakini soma tu kwanza mstari wa kwanza mpaka wa sita, utakuta pale imeeleza kabisa kwamba kinara cha taa chenye bakuli la mafuta, mirija saba, taa saba. Upande wa kuume mzeituni wa kuume, upande wa kushoto mzeituni wa kushoto. Mzeituni wa kuume ni Yesu Kristo mwana wa Mungu asimamaye mkono wa kuume wa Baba, na mzeituni wa kushoto ni Baba ambaye yuko mkono wa kuume wa Mungu. Sasa
Samahani kuhani, Zakaria ngapi umesema?
Zekaria sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Zekaria sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Anasema kwamba kinara cha taa ni Roho Mtakatifu yuko kati kati. Mkono wa kuume anasema ni mzeituni wenye kuzaa mafuta ya mzeituni. Upande wa kushoto ni mzeituni wa kuume. Mzeituni wa kushoto, alafu kuna mizeituni miwili. Mzeituni wa kuume ni Baba, ni Mwana, sorry. Mwana aketie mkono wa kuume wa Baba au asimamaye mkono wa kuume wa Baba wa Mungu, na Baba asimamaye mkono wa kushoto wa Mungu. Sasa hii mizeituni miwili inazaa matunda mafuta. Kwa hiyo nguvu ya neno la Mungu katika kitabu cha Yoeli 1:13 anasema ile nguvu ya mafuta ya mzeituni wa kuume au matunda ya mzeituni wa kuume, anasema ni sadaka ya unga, na nguvu ya mzeituni wa kushoto anasema sadaka ya kinywaji. Sasa sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji, yani unga na kimiminika, ukichanganya unapata thick oil. Sasa ndio mafuta yanayopanda juu kwenda kuwasha taa zile saba za Mungu. Ile utaiona pale pale katika Zekaria sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Sasa zile roho saba za Mungu zile ndio carriers wa aina saba za ndoto na maono. Vile vinara saba vile ndio vyenye kubeba aina saba ya ndoto na maono. Kila kinara kina ndoto ya aina zake, na ndicho kinachohusika hata tafasiri ya hizo ndoto. Kinara cha kwanza ndoto zake, kinara cha sio kazi ya kinara cha tatu, cha nne, cha Tuanze sasa. Kinara cha kwanza ndio roho wa kwanza wa Mungu, anaitwa roho wa maarifa. Kinara cha kwanza, ndoto zake, ndoto za roho maarifa. Atakuja anasema nitamwaga roho juu yenu nanyi mtaota ndoto. Sasa ukimwagiwa, sasa Mungu anakutazama, huyu nimwagie roho gani huyu katika hili? Huyu ni roho wa maarifa. Sasa roho wa maarifa anapokuja anakuotesha ndoto zinazokuhimiza kujikana, kujitenga na mwili, kufunga, kujikana, kujitwika msalaba ili umfuate Yesu. Toka mwilini, toka mwilini, usirudi tena mwilini bali ongezeka. Toka mwilini, toka mwilini, usirudi tena mwilini bali ongezeka katika roho. Toka mwilini uingie rohoni na ukue kiroho, usirudi nyuma tena. Ndio kazi ndoto zote kazo zote, ndoto za kwanza zitajaa hapo. Ni hivi sasa. Neno la Mungu anasema kwanza neno la Mungu lije, kwamba ndoto na maono sauti ya Mungu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Mungu nitajifunua kwa maono, nitasema naye katika ndoto. Umejua. Sasa ndipo Roho Mtakatifu Anakuja kwa ndoto. Unaota ndoto. Ndoto ni sauti ya Mungu. Ndipo utaanza kusikia maana. Sasa ndoto za maarifa ili uzielewe lazima angalau unafunga siku moja kwa juma. Angalau kama ufunge hata siku moja, wewe utaota vizuri sana, lakini hutaweza kupata tafasiri. Itabidi uende kwa wengine kutafsiria. Kwa sababu anayetafasiri ndoto za kinara cha kwanza ni roho wa kwanza, roho wa maarifa. Unapompata roho wa pili hawaachani, ina maana wa kwanza yuko pale pale. Kwa roho wa pili ni nyongeza tu. Sasa roho wa pili ni kinara cha pili, lakini utendaji wa roho ya pili ni sambamba na roho wa kwanza, wako hivyo wanasigana. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa katika kusigana kwao katika ngazi ya mifungo ya siku mbili kwa juma, atakayekuwa kinara ni huyu roho wa pili, maana ni mkuu zaidi. Maumivu ya dhabihu ni makali zaidi ya siku mbili kuliko dhabihu ya siku moja. Kwa hiyo hata utukufu wa siku ya pili ni mkubwa kuliko utukufu wa siku ya kwanza. Na sasa zinaitwa ndoto za maarifa. Ni ndoto za maarifa. Sasa ndoto za maarifa utaota nini? No, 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 no. Ni ndoto za uweza, samahani. Za maarifa tumeshapita. Ni ndoto za uweza. Sasa ndoto za uweza utaota nini? Ndoto za uweza zinakuambia tumekuja kukuwezesha kukataa tamaa za kidunia. Kwa hiyo mambo yote yanayohusu matamaa ya kidunia, mambo yote yanayohusu matamaa ya kidunia, utaota ndoto ambazo zitaletwa kwako na roho wa uweza, na tafasiri yake ni roho wa uweza ndiye anaweza. Hata kama roho maarifa yuko hapo, yeye atasubiri wote za maarifa akutafsirie, lakini roho za uweza, lakini ile uweza wenyewe wa kukataa tamaa za kidunia atakao kutafsiria ni roho wa uweza mwenyewe. Lakini alipo roho wa uweza na roho wa maarifa yuko. Ndio maana ukifika ngazi ya roho uweza utaota ndoto zote za uwezo utaota na za maarifa utaota, kwa sababu roho wote wawili wako pale. Tuko pamoja mpaka hapo. Lakini ndoto nyingine zote hizo salia hutaweza kuelewa maana yake. Hakuenda kwa mwingine. Kama labda Chisanga najua, itabidi uende ukaulize kwa Chisanga. Nimeota yeye. Nimeota nashuhudia uongo, acha mchezo kabisa. Nimeota nashuhudia uongo, sijai kuona jamani. Uongo ule Mungu nisamehe. Unajua? Mpaka uende kwa Chisanga nikwambie wewe huduma yako haina dhabihu. Baba sasa tumishe dhabihu. Roho ya sita. Inakwenda kitu kama hiyo. Tuko pamoja mpaka hapo? Alafu tunakwenda sasa kinara cha tatu ambaye ni roho wa tatu, ndoto aina ya tatu, kundi la tatu ni roho za Bwana, ni roho wa Bwana, ndoto za Bwana zenyewe zinakuotesha kwamba mbona wewe mwizi. Kuiba ni kuishi bila kuomba. Unaishi wewe uko mzima, lakini hujaamka usiku kuomba, wala jana kuomba kwa Bwana nilinde japo wiki hii, hata wiki yenyewe hujaikabidhi kwa Bwana. Sasa uzima wako wiki nzima ni nini? Umetoka wapi? Mwizi wewe. Tutakwenda kuhukumiwa kwa hili wengi sana. Yesu anasema hata sasa mjaomba, tunaishi kwa kuiba tu. Wezi. Roho wa Bwana. Mwombapo semeni Baba yetu uliye mbinguni. Sasa Baba, lakini yeye anatufundisha kuomba, lakini Roho wa Bwana anasema omba, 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 kutuhimiza sana tu waombaji sana sana. Na pale ambapo tunakuwa sio waombaji, yani.